Allah. Tumemuuzia mali zetu, tumemuuzia na nafsi zetu. Kipindi cha mahesabu ni nyakati tatu: yaumia, usbuia wa sanawia. Kuna kipindi kwa siku kabla ya sala ya alfajr na baada ya salatul asr, pale lolote litakalofanyika moja kwa moja linaenda kwa Allah. Kama umeomba dua muda huo huo inasafiri, haina kizuizi. Kwa wiki, yaumul ithnain wa yaumul khamis, Jumatatu mbingu zimefunguliwa. Siku ya Jumatatu iheshimu, usianze kuwapiza piza kama watoto. We una akili we, na utafeli mtihani. Wako malaika special wanatafuta maneno ya watu na huyajalia kuwa ni dua. Na siku ya Alhamis matendo yanakubalika. Ama kila mwaka ni mwezi tulokuwa nao, mwezi wa Shaaban. Huu mwezi Mtume alikuwa akifunga sana, kwa sababu matendo yetu yanafunguka na kila kitu kinaenda kwa mpango. Bajeti ya mwaka ya riziki yako ya baadaye inaanza kupangiliwa ndani ya mwezi huu. Kuna kismatu riziki ndani yake. Huu mwezi ukipata na hizi siku zenye kukubalika, ukipata na zile saa, lazima utawini. Kuna mambo matano. Haya mambo ukiyafanya yanaitwa dua tafaulin, ni dua za kimatendo. Muislamu yoyote aliyokuwepo hapa akitekeleza mambo haya, hasa mwezi huu wa Shaaban. Sisi tunaiandaa Shaabani kwa macho ya wasiwasi, lakini Rajab, Shaaban na Ramadhan, wenzetu waliopita walikuwa wakiandaa mpaka dunia yao. Uchumi wako unaanza kuuseti kipindi hichi. Ukisema Rajabun ina herufi tatu. Herufi ya mwanzo ni rau, hiya rahmatullahi allati tanzilu fi shahr Rajab ila aina ila ibadillahi salihin. Ukisema rehema, hizi rehma Mwenyezi Mungu aliziumba ziko 100, hadithi ya Mtume. Moja tu ameishusha duniani, yatarahamu albawahim. Kwa rehema hii ndo mnyama anamhurumia mtoto wake, simba mkatili lakini kwa mtoto wake mpole, tunahurumiana. Kwa rehema hii ndo maana umeoa. Kwa rehema hii moja ndo maana unamiliki gari. Kwa rehema hii moja ndo kadha kadha. 99 zote kazizuia kwa ajili yetu siku ya Kiyama. Sasa ikija miezi mitukufu, ile rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza inazidi. Ni kipindi ambacho rehma zinashuka kwa wingi, mafanikio yanakuja kwa sana kipindi hichi. Sasa miongoni mwa mambo ambayo itakiwa uyafanye, dua za kimatendo, jambo la mwanzo ondoka nalo. Tafika sehemu yangu. Jambo la mwanzo ni jambo la kulisha watu chakula. Anakuja Sayyidina Jibril anamuuliza Mtume Muhammad, walimadha ittakhadha Allahu Ibrahima khalilahu? Hivi kwa nini Ibrahim kaitwa? Manake a'la al-hub al-khul. Waarabu wanasema topu ya yale mapenzi tuloyataja. Tumesema kuna mapenzi yanaitwa taalluq. Kiwa umeganda kwa TV, umependa ule mchezo, umetaalaki, daraja ndogo sana. Ikitoka hapo kuna sababa kama inyanzil min qimamil jabal. Sababa ni kama maji yanayotoka yanavunja ukuta. Gharam ni kumganda mtu kila saa uko naye, akienda kazini unamfuatilia, mapenzi madogo tu. Ishqi au shaghaf wanaita ni mapenzi ya mafuriko, lakini mapenzi ya juu ni khalil. Khul. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittakhadhani Allahu khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalilahu. Hata mimi naitwa Khalilur Rahman, mpenzi wa hali ya juu. Sasa kilichomsababisha Nabii Ibrahimu apate status hiyo ni nini?
Anasema liitaamihi taam, kwa sababu tu aliweka bango kubwa Nabii Ibrahim akasema, jamani, anayepita njia asipite bure, aje hapa mimi nalisha. Ile kitendo laqamun tadfau naqmatun, tonge moja linazima ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Msilalamikie ufukara. Fa amma linsanu idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqa ay yudhayiq alayhi rizqahu, yule mtu ambaye mambo yake yamekuwa matata matata, akasema Mungu ahanani, kaniona mie tu anantesa. Allah asema kalla, si kweli, bal la tukrimuna alyatim, lakini wala tahadhuna ala taami almiskin, mngelisha watu basi njaa hakuna. Jambo la pili ili ufanikiwe sana ni jambo la kichinjo, adhabhu lillah. Kuchinja ni jambo la wajibu. Mtume aliambiwa fasalli lirabbika, nenda kasari udhiya, ukishamaliza kuswali wanhar, njoo uchinje. Nabii Ibrahimu alilisha akachinja mpaka akataka kumchinja na mtoto, waliona. Lakini jambo la tatu ili ufanikiwe sana, silatu rahimi, man arada an yabsutwa rizqahu, anayetaka ukunjufu wa riziki aunge kizazi chake, asigombane na familia yake, awe radhi nao, huyo mambo yake yote yatakuwa yuhmadu uqba, hakuna njaa kwa mtu kama huyo. Ili la tatu. Jambo la nne, inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, utasaidiwa na Mungu ukisimama juu ya haja ya watu. Idha habba Allahu abdan, Mungu akimtaka mtu hujalia watu matatizo yao kuondoka kupitia yeye. Almuslimu manfaa, Muislamu ni manufaa, akitokea tu watu wamepona. Ili jambo la ngapi? Jambo la tano, man talaba alula, anayetaka mambo mengi, sayati asbabu nasru biqiyami llail. Ya ayuha almuzammil qumi llaila, yani salli billaili wannasu niyam, kana amrun linabiyin huwa amrun liummatihi. Sali usiku mzima, usiache kusali. Mtume asema Abdullah ni'ma rajul. Mnamjua Abdullah? Abdullah ibn Umar. Abu Huraira ana hadithi 5374. Huyu ana hadithi 2000 mia kadhaa na 86. Abdullah ibn Umar amemshinda Mama Aisha kwa wingi wa hadithi, katika wale saba bora au watano bora wapokezi wa hadithi. Unaona mchezo, anatisha, lakini Mtume kamdogesha, asema ni'ma rajul Abdullah, huyu ni mja mwema. Fa in kana yusalli min al-layl, tatizo lake usiku asali, angesimama usiku ametoboa. Baada ya hapo asema ma taraka qiyamu al-layl hatta faraqa ad-dunya, hajaacha tena kusimama usiku mpaka akaondoka duniani. Hili jambo la mwisho nitalitaja baadaye. Sasa ninapotaka kusema miongoni mwa vikwazo vya uchumi kuna sadaka za sampuli mbili. Hapa nisikilizeni kwa makini. Sadaka ya mwanzo ni zaka. Sadaka ya pili ni sadaka ya khiari. Hii zaka hii ni kodi ya Mungu mwa Bwana, anaitaka kila mwaka na ina kiwango maalum, ataka utoe fungu la 10 la Mungu. Usipotoa mwaka ukifika, Mwenyezi Mungu anakunyang'anya mali yako bila ya kiwango, kwa sababu umeacha kutoa ili fungu lake hili. Lakini sadaka ya pili ni sadaka ya khiari, haina kiwango maalum. Lakini sadaka hii ilivyo, manjaa bihasanatin ashru amthaliha, anayetoa jema moja Mwenyezi Mungu anampa 10 mfano wake. Vijana wa leo, kikwazo cha mwanzo cha uchumi, sadaka. Sadaka hatutoi. Ukiona kapu likipita, ukichungulia kilichokuwemo ndani yake utashangaa. Naombeni nikupeni ushuhuda. Nilikuwa Masjidi Nuru Mivinjeni Kiwalani, nilikuwa na mzee wetu yule kule amekaa pale mlangoni, Sheikh Abubakar, Allah muhifadhi na amchunge. Nilivyosimama pale nikamwambia Waislamu, Kama mnataka biashara isododa kwa haraka, ni sadaka. Pale pana mchango wa mayatima. Haya si maneno tu kwamba ili utoe utajiwe habari za peponi wewe mpaka useme unajua unaweza ukaenda peponi kweli ndio utoe sadaka. Sio kuhamasishana, ndio ukweli. Tutoe. Nikawaona ni wagumu, nikatoa 20,000 mkononi. Nikamwambia wallahi wa billahi wa tallah, hizi pesa ikiwa Mungu anatoa 1 kwa 10, hii shilingi 10,000 atanipa ngapi? Wakasema laki. Sasa nimetoa 20,000 nitapata ngapi? Yule mzee akaongeza akasema inshallah itakuwa mara mbili yake. Basi nikawa na watania Waislamu, nikawaambia hii ikija hamna kuombana. Hakuna kuombana. Kuombana hakupo. Basi nikatoa zile na wachache wakatoa. Nikaingia kwenye gari yangu na washa. Nilikuwa naenda Chanika usiku huo baada ya darsa ya saa 2. Sikufika airport, nasikia simu. Halo, mwanamke kutoka Arusha, wewe ndio Sheikh Othman? Nikamwambia ndio mimi. Sheikh, naomba dua. Nikamwambia inshallah nipigie baadaye basi kidogo naendesha gari. Mara sijakusikia vizuri. Nikamwambia haya basi nitumie majina yako nitakufanyia dua. Haihitajiki sadaka, ambia utatoa tu. Amin, nitaka nitoe sasa hivi. Yule bwana nilokuwa naye ndani ya gari akamwambia usimuignore huyo, muitikie vizuri, ndio zile 200,000 hizo. Nikamwambia haya tuma, hamna shida, mimi naendesha gari. Mara ananipigia. Anambia shehe, nishatuma sadaka yangu. Nikamwambia yani mimi najua ni buku buku mbili. Kuangalia 400,000 ndani yake. Hapo hapo nikachukua simu ya mwanzo nikampigia imamu. Nikamwambia shekhe, umeona? Nikamwambia waambie Waislamu yale maneno nilowaambia, dini haibahatishi, imeingia mara mbili kama alivyosema mzee wetu pale. Cha mwanzo imamu kabla ya kuambia Waislamu anaambiaje? Katie changu mapema. Nikamwambia kitoke wapi chako? Tulisema hamna kuombana. Nikampigia Sheikh Abubakari naye akamwambia nitumie changu. Nikamwambia kitoke wapi? Si utoe na wewe. Sijakuambia Sheikh Abubakari? Nikamwambia chako kipo huko. Kesho Jumatatu nikaenda msikiti mwingine kutoa darsa bombom. Nikawasimulia Waislamu wa pale, ndio ninaoyasema Waislamu. Nilivyowasimulia nikawaambia sasa toeni sadaka. Mimi natoa 30,000. Jana nilitoa ngapi? Nilitoa 20. Nitapewa ngapi? Mwingine anasema utapewa 600,000, mwingine hivyo. Basi baada ya pale wallahi nikaondoka. Kesho asubuhi tu nimeamka nimepewa 900,000. Nikasema mbona hii kama dili. Jumanne nikaenda msikiti mwingine. Wallahi nilipofika msikiti mwingine pale nikaambia Waislamu, juzi nimetoa hiki, jana nimetoa hiki, toeni. Mimi kwa hasira natoa 60,000 niongezewe. Wakawa na imani wakatoa bwana msikitini. Kesho kutwa yake Jumatano, wallahi nimepewa milioni 3. Milioni 3. Sadaka ni uchumi wa haraka. Mtu mmoja akaja pale pale msikitini, akaja kuletea sadaka, akanambia shehe, hii hapa 50, nasubiri jero yangu kwa Allah. Nikamwambia utapewa 500 kweli wewe? Sadaka hapo kwa hapo. Mtu mmoja kaleta 10,000 msikitini, afu kakimbia kwenye kibubu kule kaenda kudraw 100,000. Ambia mbona shehe unachukua hela za msikiti? Ambia nachukua changu mapema. Anaweza akasahau bure. Kaambia sasa huo ni wizi huo. Mmenifahamu Waislamu?